Advise that we will not allow the students readmitted into that facility. So other alternative arrangements must be made with immediate effect.
Shule hii inayosimamiwa na kanisa Katoliki ina zaidi ya wanafunzi 1000. Rashid Ronald, Sigoti Gas, katika kaunti ya Kisumu.
Kwa siku mbili mfululizo, Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akifoka, hususan baada ya mahakama ya juu kuamuru hapo jana kuwa uchaguzi wa urais haukufanyika kwa mujibu wa katiba na ulikiuka baadhi ya kanuni za uchaguzi huo, hivyo matokeo yake kuharamishwa. Rais Kenyatta ameonekana kukashifu uamuzi wa Jaji Mkuu David Maraga na kikosi chake na kusisitiza kuwa Kenya imepotea njia. Na kwa sababu hiyo, majaji wamemtaka rais kuzingatia sheria Kenya inapojiandaa kushiriki uchaguzi wa urais kwa mara ya pili. Nick Wambua ana maelezo kamili.
Muda mfupi baada ya mahakama ya juu kuharamisha ushindi wa Rais Kenyatta katika uchaguzi uliokamilika, Rais Kenyatta alikuja kwa meno ya juu na kuishambulia mahakama hiyo katika soko la Bama.
Waamuzi wa mamilioni washinda waamuzi wa watu tano. Na tukimaliza na uchaguzi, hawa watu tutadeal na wao. Msijali.
Na kabla ya hayo alikuwa amesema mengi yanayodhaniwa kwa vitisho.
Maraga, don't interfere. And don't think that because our friends shout and we keep quiet, that we are scared of you. No, we are not.
Hata hivyo, wakati mahakama ya juu ilipomuidhinisha kuwa mshindi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, aliipongeza na kuwataka wapinzani wake siku hizo kusalimu amri.
Sheria iwe ni nzuri wakati na kupendelea, lakini ikichukua hatua ambaye haikupendezi, huipendi. We can't work like that, my brothers and sisters. We must be a nation that follows the rule of law.
Lakini sasa mambo ni tofauti baada ya kikosi cha Maraga kusema vinginevyo.
I personally disagree with the ruling that has been made today. I disagree with it, and 6 people have decided that they will go against the will of the people.
Na kwa sababu hiyo majaji na mahakimu wamemkumbusha rais kuwa sheria inaongoza kila Mkenya akiwemo yeye.
The president of this country referred to the president of the Supreme Court and the other judges as Wakora. He went on to make veiled threats against the same judges based on their decision yesterday.
Linalo wakera zaidi ni matamshi yake Uhuru Kenyatta ya kuhusisha na wakora.
We condemn this assault on the decisional independence of the honorable judges.
Hawa majamaa tutawa